Hello.
Hello, vipi?
Poa.
Habari za leo?
Nzuri.
Huyu ni Karo Aberuga.
Eh.
Karo Aberuga Nvada.
Kwaini.
Umeamkaje?
Salama.
Mpenzi wako yaitwa nani?
Robert Mahanga.
Robert Mahanga. Kutoka wapi mami?
Voi.
Karibu sana katika Penzi Mita. Mlikutania Voi ama Werugha?
Tulikutania Facebook.
Okay.
Eh.
Baada ya Facebook mshawahi kukutana?
Tushakutana, hata alikuja nyumbani.
Alikuja nyumbani Werugha?
Eh.
Ah, basi ni muda gani tangu mkutane Facebook mpaka leo hii?
Miaka 3 hivi labda.
Sasa alikuja kwenu kivipi? Alikuja kwenu kama?
Sasa alikuja tu kunisalimia tukajuana.
Kwa hivyo Wanguo alikuwa anajua kwamba anakuja nyumbani?
Mama hata mamangu anamjua.
Na mzee?
Huwa siishi na baba.
Unaishi tu na mama?
Na mama peke yake na ndugu yangu tu mmoja.
Kwani Karo uko na miaka mingapi wewe?
21.
Okay, sasa akakuja akakaribishwa kabisa hapo nyumbani na nguo. Akapikiwa.
Alipikiwa tu chai peke yake.
Sasa ulimuintroduce kwa nguo kabisa ukamwambia kwamba mamu huyu ni jamaa langu.
Sasa hata tuko naye na mtoto mmoja miezi 3 sasa hivi.
Mko na mtoto tayari?
Oh.
Sasa kwa hivyo umekuwa ukiishi naye Voi. Kwa hivyo mko na mtoto huko kwenu lakini yuko Voi.
Kwa sasa niko nyumbani mimi.
Oh, kwa hivyo
Kwa hivyo hujai kuishi naye?
Huwa naenda kumtembelea.
Kwani Maganga anafanyaga nini Voi?
Ako na kazi lakini hakuniambia ni kazi gani anafanya.
Na kwani ukienda kwake wakati unaenda kumtembelea ujuaje Maganga anafanya nini?
Mimi namuuliza, hataki kuniambia.
Ajai kuambia? Anaishi Voi wapi?
Voi, sijui ni upande gani vile lakini najua anaishi Voi.
Ai, lakini dadangu Karo.
ushawahi kufika kwake? Ushawahi kufika kwake Voi? Na hujui ni wapi?
Wapi?
Yes, sijatembea Voi sana, sijui kwa hivyo sijui ni place gani inaitwa aje hiyo place.
So ulipofika Voi alikwambia uje wapi?
Huwa nikifika tu ananiambia nishikie pale Caltex, hapo anakuja ananichukua.
Alafu akakuja akakuchukua na bodaboda.
Na boda. Ngoja nikuulizaje Karo? Wakati alikwambia uende Voi, ndio ilikuwa mara yako ya kwanza kwenda Voi?
Penye alikuwa alihama, sasa ameenda place nyingine.
Kwa hivyo Voi unaijua?
Haijui.
Sijatembea Voi sana vile, sio place sijui inaitwa aje.
Wewe tangu uzaliwe, kando na hii mara ya kwanza Maganga akikuchukua Caltex, tangu uzaliwe umeenda Voi mara ngapi?
Mara kama 3 hivi peke yake.
Mara tatu peke yake.
Sasa hivi umesema haujui anafanya kazi gani. Na hata ukisema utatoka nyumbani Werugha uende Voi kumtafuta, haujui utampata wapi.
Sasa unajua mimi hakuniambia.
Hakumwambia anaishi wapi.
Na kazi pia hujui anafanya gani. Na
Na nikuulize aje?
Wa?
Mlipotoka Caltex mlikuja kama mmekuja stage, unajua stage pale iko?
Najua.
Mlienda na barabara ya lami ama mlipanda juu hivi?
Juu.
Hiyo ni Mwakingali.
Sasa mara ya mwisho yeye kuja nyumbani ilikuwa lini?
Last year I think so.
Last year ndo alikuja mara ya mwisho nyumbani. Mara ya mwisho yeye kumuona ilikuwa lini?
Imepita kama wiki 4 hivi.
Wiki 4. Ulimuonea Voi? Nyumbani amesemaje Maganga nyumbani?
Yeye alikuja tu akamwambia anataka kunioa.
Ndio.
But mimi yani simwamini vile sana.
Mimi nakuulizaje? Wewe ushai kwenda kwa kina Maganga?
Hayo hajanipeleka kwao.
Ashai kuambia kwao ni wapi Maganga?
Ashaniambia but sijaifika.
Kwao ni wapi?
Nikishushe.
Kwao ni Kishushe.
Huwa namwambia nipeleke, hataki, anasema oh, sijui mamake ataleta shida vipi.
Na kutoka Makandenyi mpaka Kishushe ni dakika tu 15 na bodaboda.
Ai.
Sio kwenda na bodaboda utafika haraka, si mbali vile.
Okay, ashai kuambia familia yao Kishushe inaitwa familia kina nani?
Haya, hajaniambia.
Ushai kutana na ndugu yake Maganga yoyote?
Nikutana tu na ndugu yake mmoja tu peke yake.
Anaitwa nani ndugu yake?
Simjui jina, hajaniambia. Mimi na huwa namuuliza anataka kuniambia.
Ai.
Iko shida, iko shida dadangu Karo.
Dadangu.
Ai Karo dadangu, iko shida dadangu.
Umesema jamaa mwenyewe anaitwa nani?
Robert Mahanga.
Robert Maganga.
Robert Maganga. Nikuulize, ID yake ushai kuiona?
Haya,
Hata jina nadhani alidanganya.
Manake jina inaweza kuwa umedanganywa, sio Robert Maganga bwana.
Nadhani hata mimi haitwi Robert Maganga. Jina
So wewe haujui chochote kuhusiana na Robert Maganga isipokuwa majina yake tu.
Na ngoja nikuulize aje? Ukienda Voi anakuachaga kwa nyumba peke yako?
Ushai kuchakura chakura kwa nyumba maybe ukaona chochote?
Sijawahi.
Uchakuragi. We kazi yako nutulie pale, uletwe msosi upike, mkule, mlale. Uregee zako Beruga.
Na nikuulize, Maganga ndo boyfriend wako wa kwanza?
Wa pili.
Wa pili eh?
Ashachangamka Makandeni watu hao.
Wa kwanza alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Gibran Mwakachola.
Gibran Mwakachola. Wacha tuachane na Gibran Mwakachola. Mwache rafiki yangu. Wacha tuachane na yeye, tukuje kwa Robert Maganga.
Sasa ungependa Penzi Mita ikusaidieje mam?
Nilikuwa nataka tu kujua kama ananipenda ama anipendi.
Basi wacha tumtafute Maganga, shikilia simu yako eh.
Hatari.
Hatari
sana. Hatari sana. Yaani uko na mtu juu lolote kwa miaka 3 mpaka mmezaa.
Imagine. Wasichana wetu lazima tutawaongelesha.
Lazima tuitishe kikao. Hii ni dangerous. Lakini nguo mwenyewe pia shaipelekwa paka mtu wangu hajauliza uliza.
Imagine. Halo Maganga.
Hello.
Vipi bro?
Poa.
Habari ya leo bwana?
Safi.
Juzi tumekuwa Voi bro, au kuja?
Maganga ulituangusha Maganga nawe. Yaani ukusikia Mwashumbe na Mwakideu walikuwa Voi Maganga?
Pale stage.
Nilikuwa nimekuja lakini nilikuja late kidogo. Kuja watu mkatoka.
Kwani ulikuwa uko busy nini Maganga?
Ulikuwa job?
Niko job kidogo lakini si sana vile, sasa sio busy sana.
Kwani uko job wapi Maganga?
Hapa pa Green Joint, Green Joint Hotel.
Uko Green Joint Hotel? Alafu Maganga home ni wapi Maganga?
Shushe.
Ukishushe? Kishushe kwa fiti mferejini ama upande gani?
Hapo Mwakilemba.
Mwakilemba?
Mwakilemba.
Oh, jamaa la Mwakilemba.
Kwani familia gani Maganga bana?
Kwa Ben Maganga
Kwa Ben Maganga na
pajua Maganga eh. Wafanya kazi gani kwani pale? Wewe ni chef?
Niko kwa hotel.
Na kusikia pale kwa chef mnasikia masufuria sufuria pale.
Ngoja kidogo basi alafu mtanishtua baadaye kidogo.
Hapana Maganga, Mambo yako wewe Maganga nawe.
ngoja nawe. Ngoja nawe.
Kuna dili tunataka utufanyie.
Sawa.
Tuko na sherehe Voi na tunataka mtu wa kupika. Karo. Hapo Makandenyi pia si lazima vile najua jamaa Makandenyi wamechangamka, si lazima kuna jamaa pia wanakuchangamkia changamkia.
Hakuna.
Kwa hivyo wewe ni Maganga na Maganga peke yake.
Unajua mimi huwa sitoki sana juu huwa nasaidia mama asikie vizuri.
Oh, mama sikii vizuri eh?
Na nikuulize Karo. Sasa umesikia Maganga anafanya kazi wapi? Na umesikia kwao ni wapi? Na umesikia anatoka katika kwa kina Ben nani? Haya maswali yote haukumuuliza mama?
Mimi nikimuuliza huwa aniambia, anakataa kuniambia.
Anaficha white board.
Manake sisi tumechukua naye dakika kidogo tunatushajua kila kitu.
Ashatuambia.
Wewe umechukua naye miaka 3 na haya maswali hujayapata majibu.
Mimi namuuliza but anakataa kuniambia.
Ati?
Amnyonyeshe huyo basi.
Patie mtoto kakitu dadangu Karo. Na sasa Karo unafanyaga nini hapo Beruga?
Hakuna.
Huko jobu?
Natafuta tafuta lakini bado sijapata.
Na Maganga anakutumiaga pesa?
Si sana vile.
Mara mwisho alikutumia pesa ngapi?
Wote anitumania sometimes nikimwambia. Anasema kama sio itabidi mtoto tu na mtoto ndio kufanya barua.
Na pesa mwisho ile alikutumia pesa ngapi?
200 300 hapo.
200 300. Kwa hivyo inabidi ukapiga barua dadangu Karo ndo mtoto ale. Na nguo pia ni mgonjwa hapo nyumbani.
Ni mgonjwa hata hivi tunamtafutia pesa peleke hosi hata tujapata bado.
Kwa hivyo hata sasa yuko kitandani tu.
Ni mimi mtoto na mtoto nifanye barua.
Poleni jamani, poleni sana Karo.
Pole dadangu Karo.
Asante.
Pole pole.
Acha tumtafutie huyu Maganga tena eh? Halo Maganga. Vipi, kuna time say kidogo?
Tuko na kambuzi ketu tunataka kukula. Sasa kwa tunatafuta mtu, tukatafuta mtu yule ambao mbuzi ikichinjwa anaweza kutengenezea ka fry kazuri, ka wet fry pale kazuri, katumbukiza ugali na mboga. Sasa kama unaweza kutengenezea mnyunya hivi kidogo kizenya. Alafu mbuzi moja ichome. Unajua kuchoma eh?
Mimi sijui lakini kuna wenye najua.
Kwa hivyo kuna jamaa unaweza kumtafuta anajua kuchoma eh? We kazi yako sana sana itakuwa nini? Wewe umekita upande gani wa mafry na matumbukiza?
Mimi kutumbukiza tu.
Kutumbukiza. Tumbukiza ndo fresh zaidi hata. Sasa unacharge ngapi mazee mwa braza?
Mimi sio mpishi lakini
Sasa wewe tulipisha alafu utafute mpishi umlipe.
Okay.
Alafu sasa unajua usiku itakuwa ni nyama, vinywaji, nyama, itakuwa ni sherehe.
Kuna watu watakuwa na mademu wao pale. Na ukitaka pia waweza kuja na demu wako. Drinks in the house, nyama in the house. Waza kuja pia na mtoto wako Maganga. Ama aje?
Ndio hivyo.
Maana tunapiga kibrazameni, wewe ni braza yetu. Wewe mtoto wako kama kawaida anaitwa nani?
Mimi Mariamu.
Mtoto wako anaitwa Mariamu. Wangu mimi anaitwa Priscilla. Maganga wako anaitwa nani?
Wangu sasa hivi siwezi mdisclose hapo hivi.
Hawezi
mdisclose kwa nini?
Kwa nini? Kwani una cheat?
Maganga cheater wewe. Wewe shida yako ni cheater.
Hiyo story ya nini? Labda mkuje tu personal alafu tutaongea.
Awe cheater wewe nawe.
Kwa nini una cheat? Umeoa? Ni bibi?
Hata sijaoa.
Najaoa Maganga.
On them.
Sasa sema sina.
Na demu wako si uko Voi pia?
Takuja naye. Atajitambulisha anatoka wapi na anakaa wapi. Mueleze kwa kebe kama.
Wewe Maganga wewe uko na kaukora bwana.
Wewe Maganga
Umeniangusha bwana. Sisi Wataita tuko hivyo bwana.
Si hivyo.
Kwa kana baibengi Maganga. Kwa bonya kisaya bwana Maganga bwana.
Tuko hivyo ndugu yangu.
Maganga una mademu wengi kweli yani. Unachezea watoto wetu wa Kitaita Maganga wewe.
Unajua Maganga.
unawachezea.
Unajua nisi wangu amenipigia simu.
Kazini yake.
Mtoto wa kazini yangu, mtoto wa kazini yangu. Na ameniambia mambo yako na sijafurahia. Tena nimeconfirm sahi. Manake kama hauwezi hata kumtaja. Yaani inaniambia tu wazi vile unamchezea.
Mzee anachezea
mtoto kazini yako.
Yes.
Unajua hii kitu imefanyika mara pili sasa hivi.
Kwa nini ufanye hivyo ndugu yangu?
Sasa inamfanyika mara pili.
Mbona umfanyie hivyo?
Hapana,
si utulie na mmoja.
Si niko na mmoja.
Mmoja gani? Mbona huwezi kumtaja kama ni mmoja?
Sitaki kutaja sasa
Kama mimi wangu niko na mmoja anaitwa Mariam Bella. Mbona mimi namtaja wangu?
Najaribu ku avoid.
Ku avoid nini?
Unataka ku avoid kwa sababu uko na wengi wengi.
Yes.
Sasa unaogopa. Uko na wengi wengi Maganga. Sasa unaogopa.
Unajua kudisclose kitu kwa mtandao inakuwa mbaya sana.
Hamna kudisclose chochote, ni vile uko na mademu wengi. Sasa unaona ukimtaja mgoi atasikia.
Si hivyo.
Unamchezea.
Hapana, si hivyo.
Ukimtaja kama Grace kwa mfano, Grace ni wangapi Kenya hii?
Nataka niongee naye kwanza.
Kwa nini? Nani huyo unataka kuongea naye?
Huyo mwenye ameniconnectia hapo naye.
Nani? Anaitwa nani? Taja jina lake moja nikupatie uongee naye.
Siwezi kujua jina lake sababu
manake wako wengi.
Hapana, sio hivyo.
Wako basi anaitwa nani kama wako wengi?
Angalia boyfriend yako hatawezi kukutaja. Daily tunakuambiaga achana nao Maganga. Angalia hatawezi kukutaja.
Haya, ongea naye basi ndio huyo hapa.
Hello. Ni aje?
Wow.
Niambie, uko vipi?
Haya, wacha Maganga. Umemjua? Nani?
Karo.
Si Karo alikuwa kwa akili ya Maganga.
Ati Karo.
Wewe unamchezea Karo Maganga?
Karo gani huyu?
Mwenyewe.
So wewe Karo ndo demu wako? Mbona hukumtaja?
Nilikuwa na siwezi mtaja sababu sikuwa nataka
Mbona ulikuwa lazima usikie sauti yake?
Si hivyo, unajua
Unamchezea sio?
Maganga unamchezea Karo. Na unajua Karo tena masaibu ambayo anapitia lakini unamchezea.
Hebu basi kiasi.
Umemwacha, ngoja, umemwacha Karo na mtoto nyumbani kule, anateseka mtoto watu. Wewe uko jobu hapo hivyo, hata umtumika kitu, mamake ni mgonjwa. Mbona unafanya hivyo Maganga?
Kwenu hujampeleka.
Kwenu hujampeleka, hutaki kumpeleka, sijui mamako ataleta noma. Mbona unamfanya Karo hivyo lakini Maganga?
Kazi ambayo unafanya hujamwambia.
Maganga, mbona unamfanya hivi mtoto watu? Na uko jobu hapo na kusikia uko jobu, lakini unamtumia tu 200 peke yake baada ya miaka 5.
Hapana,
Mbona unamfanya hivyo Maganga? Mbona unamtesa Karo?
Amekuzalia.
Si uko na mtoto wako? Wewe unajua hata mtoto amekula nini for the last 3 months? Ile tu kweli kwa wanaume Maganga, mbona unafanya hivyo?
Mbona unamfanyia hivyo bwana?
Hebu kiasi basi.
Wewe shughulika, wewe piga job lakini shughulikia familia yako iko Werugha kule anateseka. Ujue hivyo.
Sawa.
Wewe piga job lakini shughulikia Karo na mtoto wako wanateseka Werugha.
Na umpeleke nyumbani.
Sawa.
Kwenu, ajue kwenu.
Sawa.
It is very sad.
Karo hakupendi.
Hakutaki.
Anakuchukia. Umeelewa?
Na anakudharau.
Na anakudharau sana.
Haina shida.
Na hii waendee wasichana jamani. Wote wanaosikiliza Penzi Mita na Radio 47. Unamzalia aje mtu haujui anatoka wapi, kwao ni wapi, Hujakutana na ndugu yake, hujui marafiki zake, kazi anayofanya haujui. Unashika mimba, unabeba miezi 9, unamzalia aje?
Ndio penzi mita.
Kwa mpigo.